Wetu, tunakuita wewe kwa sababu unajua jinsi ambavyo mtoto wako Regina, watoto wako ambao ni watoto waliozaliwa na baba huyu Edward aliyelala pamoja na mama huyu Regina, lakini marafiki wa huyu aliyelala na sisi sote, kanisa lako na taifa hili, tumeguswa na msiba huu. Tunaomba Bwana utupe faraja. Maneno mengi yanaweza kusemwa, lakini faraja inatoka kwako wewe peke yako. Tunaomba ujaze faraja katika mioyo yetu, na ndiyo faida ya ibada hii, ibada tunaoaga mwili huu, ibada inayotukumbusha maisha yetu. Tusaidie uguse mioyo yetu ili tuweze kufarijika. Tunaomba yote kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu zangu, nitasoma kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 14. Maneno ya Mungu yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hilo ndio neno la Mungu. Tuketi tafadhali. Ndugu zangu, na hasa mama yetu, mama mjane sasa, watoto, wajukuu, marafiki wa karibu, hata kanisa la Mungu kwa ujumla, niwapeni pole kwa msiba huu mkubwa, msiba ambao umegusa mioyo yenu. Mwimba Zaburi mara zote alituhimiza kumwangalia Mungu katika hali zote tulizo nazo, lakini pia mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anatukumbusha katika sura ile ya 3 kwamba kumbe kwa kila jambo kuna majira yake. Na tena anasema kwa kila wakati na kila kusudi chini ya mbingu. Mhubiri alijua sana juu ya maisha ya mwanadamu. Anasema upo wakati wa kuzaliwa, na Edward alizaliwa, lakini upo wakati wa kufa. Mhubiri aliendelea kusema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Ninatoa pole sana kwa watoto, na wakati mwingine unaposikia pole kama hizi unaweza usielewe. Kwa wale ambao mmeondokewa na wazazi, sitaki kuwakumbusha, nahitaji sana sana kuelewa kama mwandishi wa kitabu cha Mhubiri.
Zipo nyakati za kucheka na baba, kucheka na mama, lakini kuna wakati wa kulia. Zipo nyakati za kucheka na mume wako. Regina hayuko katika wakati ule tena, amekuwa katika wakati wa majonzi. Upo wakati wa kucheka, nimesikia hapa kwa wanasiasa, lakini kuna wakati sasa umefika wa kulia, wakati wa kuhuzunika. Nyakati kama hizi ni nyakati ambazo mwanadamu anahitaji sana kumtafakari Mungu. Nyakati kama hizi hazitoshi tu kulia, kuhuzunika, kukumbuka mazuri, lakini ni nyakati za kusogea zaidi kwa Mungu. Na Mungu yuko tayari kutuponya na kutuganga mioyo iliyokwaruzika, kama jinsi ambavyo Yesu alikwenda kwenye kijiji kile cha Bethania ambapo palikuwa na msiba kama huu, msiba wa Lazaro. Ninyi ni wasomaji wa Biblia. Wakati watu wanalia na kuomboleza, wakati dada wa Lazaro wanamwambia kwamba rafiki yako amekufa, Yesu, tunakumbuka maneno yale mazuri ambayo ningependa kuiambia familia ya Lowassa, ningependa kuambia marafiki wa Lowassa, ningependa kuliambia kanisa la Mungu. Yesu, tafsiri ya kifo kwa Lazaro, aliwaambia rafiki yetu Lazaro amelala. Na mtu aliyelala ni kwamba iko siku ataamshwa. Na kweli katika tukio lile, kipata muda ukasome kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 11, kwenye tukio lile Yesu alimwamsha Lazaro aliyekuwa amekufa tena ananuka, na akawa mzima. Leo sitaki niwadanganye kwamba tutamwamsha Edward Ngoyai Lowassa, lakini nataka niwathibitishie Yesu huyo huyo katika sura hiyo hiyo ametuthibitishia, na hili ndio neno la faraja sana. Yesu aliwaambia wale waliokuwa wanashangaa mahali pale, akawaambia, mimi Yesu, mimi Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yesu ana nguvu ya kumfufua mtu na kumpa uzima tena. Kwa sisi tunaomwamini Mungu, tunaamini maisha haya ni maisha yanayopita. Tena kwa sisi wa Tanzania na dini tulizo nazo kubwa mahali hapa, kati ya mambo ambayo wote tunakubaliana kwamba baada ya maisha haya yapo maisha mengine. Si Waislamu, si Wakristo, tunajua maisha haya yanapita. Sasa Yesu anasema yeye ndio huo ufufuo na uzima, lakini ametoa jambo zuri na kubwa ambalo ningependa tuondoke nalo.
Tunapokwenda kulaza mwili wa rafiki yetu, ndugu yetu, baba yetu, kwako Regina, mume wako, Yesu anasema yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Yeye anayemwamini Yesu, yeye anayemkubali na kuishi katika ibada, yeye anayemkubali Yesu na kumkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ajapokufa atakuwa anaishi. Na anayeweza kuthibitisha hilo ni Mungu ambaye tunamwabudu katika maisha haya. Moja ya kitu kimenifurahisha sana kwa tunafuatilia wasifu mbalimbali na salamu mbalimbali ni jinsi ambavyo mwenzetu huyu Edward Ngoyai Lowassa, kila aliyesimama hasa wa hapa Azania Front wamemshuhudia kwamba huyu alipenda maisha ya ibada. Huyu aliyelala hapa alipenda maisha ya ibada. Na wachungaji mliopo, ninawasihi sana, msilete miili ya watu ambao hawakupenda kuingia kanisani, ambaye hawezi kujitetea. Nashukuru ndani ya ibada hii kuna wanasheria waliobobea. Ukiuleta mwili wa mtu kanisani wakati yeye akiwa hai, akiwa na uwezo wa kukubali au kukataa, kuuleta mwili kanisani ni kuonea huo mwili. Edward alipenda ibada. Watu wa Azania mtakubaliana nami, kila mchungaji aliyepita hapa na mimi nikiwa mmoja wapo, siku ambayo Edward ana afya kamili hakuweza kukosa kuja kanisani. Huyu alipenda ibada, na kupenda ibada, kuja ndani ya ibada sio tu utakatifu, lakini ni kujitambua ya kuwa unahitaji kwenda mahali kukaa karibu na Mungu. Na tena huwa nasema kiongozi wa watu ambaye anapenda ibada anamjua huyo Mungu aliyempa watu wa kuwaongoza. Sasa mtu mwenye akili unaongoza watu walioumbwa na Mungu, alafu huendi kwa Mungu kumsikia Mungu ili uongoze vizuri. Ninawasihi kupitia ibada hii ya Edward Ngoyai Lowassa, hebu kwa kuwa Yesu hajarudi jana, tuanze kufikiri juu ya maisha ya ibada. Haijalishi unasali wapi, wala sikwambii uje hapa. Nenda kokote ambako wewe Mungu amekuongoza ili ukamwambie Mungu asante, naomba unifanye kuwa kiongozi mzuri. Tusilazimishe miili kuileta, hasa inapofikia hatua ya kulala kama hapo. Leo sisi tunapoongoza ibada hii hatuna dilema katika mioyo yetu, kwa sababu tunajua tuko na mwili wa mtu alipokuwa hai alipenda ibada. Wakati mwingine mnapotulazimisha tunapata tabu. Huyu anastahili kupigiwa makofi japo amelala. Hata ukiniambia alikuwa anakaa wapi ninajua. Licha ya nafasi aliyokuwa nayo kitaifa, kisiasa, kama kaka wa watu, baba wa watu, lakini alijua yuko Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru sana mke wake. Huu ni mfano mzuri sana wa Mama Regina, labda wengine hamfahamu.
Mama Regina ni Mkatoliki kweli kweli, na mimi kama kuna sifa naopenda kuitoa katika familia hii ni watu ambao wanakwenda kwa Mungu, hata wako katika madhehebu tofauti, wanaheshimiana. Mama Regina amekuwepo hapa kila wakati na akimuhimiza, na hakika alikuwa anamuhimiza sana kaka yangu Edward kuja katika ibada. Lakini pia Edward alimsindikiza mara kwa mara mke wake. Ukikuta mume na mke wanamjua Mungu, haijalishi wanasali wapi. Cha msingi ni kumtukuza Mungu anayewapa uwezo hata kufikia hatua hiyo. Jana juzi niliongea na padri mmoja akaniambia, "Askofu, ibada za jioni pale tunaomba." Nikamwambia tena mmechelewa, hebu nenda hata sasa, msio ya jioni tu, kuanzia asubuhi, kwa sababu tunahitaji nyumba ile inamtukuza Mungu. Ninawaomba sasa Mama Regina na watoto na wajukuu, yale ambayo mmeyatenda kumtukuza Mungu na kumcha Mungu, baba huyu akiwepo hai, yaendelee, na ndio itakuwa alama nzuri na ya kudumu na ya kuonekana kwamba nyumba hii ya Lowassa siku zote wamempenda Mungu. Ndugu zangu, kwa sisi sote, huyu Yesu ambaye amekwenda kumwamsha Lazaro ndiye anayeweza kuondoa hii huzuni iliyoko ndani yetu. Huyu ndio aliyesema anakwenda kuandaa makao, na anasema tusifadhaike mioyoni mwetu, tusifadhaike, tusihuzunike sana hata tukamchukia Mungu. Mungu anatupenda katika kila hali. Hii ni njia tu, na katika ulimwengu huu hatuishi milele. Tunatamani kuishi katika uzima ule wa milele. Haitatusaidia kuwa na miaka mingi lakini bila Yesu katika maisha yetu. Haitatusaidia kuwa na miaka mingi lakini Mungu yuko mbali nasi. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema niaminini mimi. Tusiondoke na kuuacha msiba huu bila kuwa na hakika ya imani yetu na Mungu aliyetuumba. Wengi mlioko katika ibada hii, Mungu amewapa neema ya kuwa na elimu nzuri. Hebu nikushawishi basi, anza kufikiri juu ya imani yako na destination yako baada ya maisha haya. Yesu anasema niaminini mimi, msiniache mimi. Tena yeye anasema anakwenda kuandaa makao yetu, na alipo yeye anatamani na sisi tuwepo. Alipo yeye Yesu anatamani na Edward awepo. Alipo yeye Yesu anatamani wewe na mimi tuende mahali hapo. Mahali hapo ni pazuri, na ndiyo itakuwa faida ya kuishi katika maisha haya. Kwa wale wanaoingia na kutoka makanisani, neno lingine ni kwamba Yesu anatamani kupitia ujumbe huu makanisani tusiingie kama utamaduni tu, bali kuwe na faida ya kukutana na Bwana Yesu, ili siku akituita kama alivyomuita mtoto wake huyu Edward Ngoyai Lowassa, tuwe tayari kurithi uzima wa milele. Ndugu zangu, na hasa watoto, kuwa na baba ambaye anaweza kushuhudiwa na watu wengi namna hii peke yake ni faraja kubwa. Mama Regina, kuwa na mume ambaye anashuhudiwa namna hii, hiyo ni faraja kubwa sana. Marafiki, kuwa na rafiki anaweza kushuhudiwa na kila anayesimama vizuri. Haijalishi mmoja alisema sijui wengine wale, waache waseme yoyote, lakini Ukweli unabaki kuwa ukweli, kuipenda ibada. Mungu atusaidie sana tuishi na mwishoni tuweze kurithi uzima ule wa milele. Mwimbaji mmoja aliimba, Mungu niumbie imani. Ningetamani tuimbe hata fungu moja. Mungu niumbie imani, nipate kuzidi moyoni, imani zidi moyoni, nipate kuona ya. Sasa tuimbe iwe kama ni sala yetu. Mungu niumbie imani, niumbie imani, nisiishi tu kama mnyama, lakini niishi kama mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, sio? Na hii iwe ni sala yetu, tunamwambia Mungu. Hebu tuimbe hilo fungu moja. Mungu niumbie nipate ya utajiri.